Baada ya maandamano, viongozi wetu waliketi na wakasema ni bora sasa tuzungumze. Lakini sisi tunajiuliza, haya mazungumzo ni ya ukweli? Haya mazungumzo ni ya haki? Haya mazungumzo yana nia ya kumsaidia mwananchi katika maisha yake? Mchana wanasema tutaongea, lakini baadaye wanapokuja katika mikutano ya kisiasa tunaona wakidhalalisha mazungumzo hayo, na hayo yanatutia wasiwasi, kwa sababu kama watu hawataketi na kuzungumza kikamilifu na wazungumze kwa haki na usawa kwa ajili ya mwananchi, basi tunaona tutarudi katika shimo hiyo hiyo ya mzozano, ya vita na ya ugomvi. Kuzipata baada ya kuchagua viongozi wetu, wakati kampeni zilikuwa juu, tuliambiwa kwamba Biblia ikiwekwa chini maisha inabadilika. Zaidi ya miezi kadhaa Biblia imewekwa chini, maisha sijui kama imebadilika kwako, sijui kama umepata kazi, sijui kama wewe ni hasla bado ama wewe ni mdosi. Haya ndio mambo ambayo tunasema wakati haki hizi hazipewi wanadamu, hakuna jinsi ambavyo tunaweza kuendelea kuketi na kusema mambo ni sawasawa.